Get a shot!
I was scared.
Ni siku nyingine tena katika kuutazama uwanja wa kihistoria, na leokatikahistoria, acha tutembee uwanja wa filamu na kukutanisha na mwanadada Kathryn Bigelow. Mnamo Machi 7 ya mwaka 2010 aliweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kushinda tunzo ya Oscar katika kipengele cha Academy Award for the Best Director. Alitoa tuzo hiyo kutokana na filamu yake ya The Hurt Locker, filamu iliyokuwa ikizungumzia kikosi cha jeshi la Marekani kilichojikita katika uteguzi wa mabomu kule Iraq. Filamu hii ilitoka mwaka 2004. Mbali ya mwanadada huyu kuwa wa kwanza kushinda tunzo hii, alitoa tunzo mbili ndani ya usiku huu wa Oscar, moja ikiwa ni Best Motion Picture of the Year, lakini nyingine ni Best Achievement of Directing. Kathryn ni kati ya wanawake wanne waliowahi kuingia katika uwanja wa tunzo hizi. Aliingia mwanamama Lina mwaka 1975 na filamu yake ya Seven Beauties. Jane Campion naye aliingia mwaka 1993 katika filamu yake ya The Piano, wakati Sofia Coppola mwaka 2003 aliingia na Lost Translations. Hawa ni kati ya wanawake ambao wamewahi kupata nafasi katika Oscar. Mungu ambariki sana Karen kwa kuiweka rekodi ya kuwa mwanadada wa kwanza mwongozaji kuitoa tunzo ya Oscar.